Ijayo ni muhimu.
Wa Burundi nchini Tanzania wameandika barua kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na kamishna mkuu wa umoja huo anayeshughulikia wakimbizi kuomba makazi katika nchi nyingine. Hatua hii inakuja wakati ambapo serikali ya Tanzania imekanusha mara kwa mara ukiukwaji wa haki za wakimbizi wa Burundi na mataifa mengine nchini humo. Hata hivyo, wakimbizi hao wamekuwa wakilalamika kurejeshwa nchini mwao bila ya matakwa yao, wakidai kwamba hali ya usalama bado si ya kuridhisha. Awali mwenzangu Regina Mziwanda amezungumza na mwandishi wetu kutoka BBC Maziwa Makuu kutaka kujua ni mambo yapi ambayo yametajwa katika barua hiyo.
Kwenye hii barua baadhi ya wakimbizi wanasema kwamba Tanzania haiwataki tena, wanasema kwamba wananyanyaswa, wanarudishwa makwao bila kufuata utaratibu, na ndio maana wakaomba kwamba wanahitaji nchi ya pili inayoweza kuwapokea. Mpaka sasa hakuna majibu, lakini mwanzoni wa mwezi huyu shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch walikuwa wametoa ripoti wakiwa wanakemea jambo hilo kwamba Tanzania inawanyanyasa wakimbizi na ikawarudisha makwao bila utaratibu, wakiwa wanaomba kwamba Tanzania iwalinde vikamilifu kama inavyokuwa kwenye sheria za kimataifa.
Kama wiki mbili zilizopita, msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas alikanusha kusema kwamba wakimbizi wananyanyaswa ndani ya mipaka ya Tanzania kwa sababu wanalindwa, wako hapa miaka mingi. Iweje leo wawafanyie hivyo ilhali wamekaa hapa miaka mingi? Barua hiyo sasa ina ukweli kiasi gani? Na ikiwa hakuna majibu kutoka kwa serikali ya Burundi, kwa nini shutuma hizi zinaendelea?
Wakimbizi wanasema kwamba katika mkutano wa mjumbe kutoka mambo ya ndani Tanzania aliyekuwa kwenye kambi za wakimbizi Sudi Mwakibasi, mwakilishi wa mambo ya ndani Tanzania ambaye alikuwa ziarani katika kambi za wakimbizi Tanzania, wanasema kwamba aliwaambia kwamba wanapaswa kurudi makwao, maana yake kwao Burundi sasa hivi ni amani. Akasema kwamba wao wanadai kwamba aliwaambia kwamba ifikapo 2021 hakuna mkimbizi wa Burundi anapaswa kuwa Tanzania, kwa sababu tayari Burundi na Tanzania walisha kubaliana kwamba warudi makwao kwa sababu sasa hivi kuna amani.
Katika makubaliano hayo hayo, Siriaki, kama utakubali, mbali na kushikiwa kidedea Tanzania, serikali ya Burundi ilikuwa imeanzisha mpango wa kuwarejesha nyumbani wakimbizi walioko nchini Tanzania. Je, mchakato huo umefikia wapi hadi sasa? Pengine ndio makubaliano hayo, na kwa nini sasa Tanzania ilaumiwe?
Mchakato wa kurudisha makwao wakimbizi waliopo nchini Tanzania bado unaendelea. Mpaka sasa takwimu za UNHCR zinaonyesha kwamba zaidi ya wakimbizi 87,000 walisharudi makwao kuanzia mwaka wa 2017.
Ni siri yake huyo Muhawe nayo kutoka BBC Maziwa Makuu, kama alipozungumza na mwenzangu Regina Mziwanda. Hata hivyo, mapema wiki iliyopita serikali ya Tanzania ilikanusha madai hayo ya wakimbizi wa Burundi kudai kunyanyaswa, ambavyo msemaji wa serikali ya Tanzania Daktari Hassan Abbasi akitoa ufafanuzi.
Na hata madai hayo nimeyashangaa kwa sababu mi ndo msemaji mkuu wa serikali. Mezani kwangu hakuna barua yoyote, lakini ninachosema kama kuna changamoto zozote kwenye usimamizi wa wakimbizi, Tanzania ipo ofisi za shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia haki za wakimbizi. Serikali yetu ipo, hizo changamoto tungeletewa tukazitatua. Nachosisitiza, Tanzania haiwezi kuwatesa wakimbizi. Tanzania haiwezi kumdhuru mkimbizi ambaye sisi wenyewe ndio tumemkubali. Tungeweza kumkataa, lakini ndio tumemkubali, tukamhifadhi, akapata kinga ya kimataifa, akae nchini kwetu mpaka nchi yake itakaporejea amani arejee. Tunashiriki vipi tena kwenye juhudi za kumhujumu huyo mkimbizi? Sasa nasema hizi ripoti nyingine tuzisamee tu, tuendelee na maisha yetu.
Msemaji wa serikali ya Tanzania Daktari Hassan Abbas. Uganda imewasilisha ombi la kupata chanjo ya COVID-19 kama inavyotakiwa na COVAX Facility. Wizara ya Afya ya Uganda imethibitisha kuwasilisha ombi hilo hapo jana. Ombi hilo limetumwa wakati maambukizi ya virusi vya korona nchini humo yakizidi kupanda kwa kasi, huku baadhi ya wanasiasa wakituhumiwa kwa kusambaza virusi vya korona. Mwandishi wetu Isaac Mumena anasimulia.
Serikali ya Uganda imethibitisha kuwasilisha ombi la kupata chanjo ya virusi vya COVID-19. Meneja wa mipango ya taifa ya upanuzi wa chanjo katika Wizara ya Afya, Alfred Diwari, amefahamisha BBC kwa njia ya simu wameanza mchakato huo kwa majuma mawili na sasa wamekamilisha na wamewasilisha jana jioni kwa COVAX Facility, anaelezea Alfred.
Uganda as being one of those
Uganda ikiwa ni moja ya mataifa ya uchumi wa chini, ni moja ya mataifa yanayokwenda kunufaika kutoka kwa COVAX Facility.
from the COVAX. Now, at the moment, there is no vaccine which outright
Kufikia sasa hakuna chanjo iliyochaguliwa kutumiwa katika mataifa, isipokuwa kuna maendeleo na matarajio na majaribio ya chanjo ya korona kila siku kwa wanachama wa COVAX Facility.
supplied, but as the development on vaccine members, particularly
Dr. Dilwale ameongeza kwamba chanjo hiyo itapewa watu walio mstari wa mbele kupambana na virusi vya korona pamoja na watu walio hatarini kuambukizwa virusi vya COVID-19.
health workers, underlying
Wafanyakazi wa Wizara ya Afya, watu walio na magonjwa sugu na wazee, tunafanya maombi ya chanjo hiyo kwa idadi hiyo ya watu, na hiyo chanjo tutapewa bure.
making for
Tunawasilisha maelezo yote ya watu 20% ya idadi ya watu wote nchini, ambayo ni karibu watu milioni 9, ndiyo tunayotaka.
coming free to us. So we are working with it. We have worked the of 20 cold chain equipment.
Pia tumeomba jokofu la kuwekea chanjo.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO na COVAX, tayari wameshirikisha mataifa 186 duniani. Kati ya hayo 47 ni kutoka bara la Afrika. WHO inatarajia kufikia mwisho wa mwaka 2021 watakuwa wamepata chanjo salama ya virusi vya COVID kwa uchache dozi bilioni 2, ikiwa mpaka sasa Uingereza inategemea kupata chanjo dozi milioni 10 kufikia mwisho wa mwaka huu. Wakati mataifa mbalimbali duniani yakiendelea kutafuta chanjo na tiba ya virusi vya korona, idadi ya wagonjwa nchini Uganda imeongezeka na kuleta hali ya wasiwasi kwa Wizara ya Afya na kutupia lawama wanasiasa wanaofanya mikutano ya hadhara ya kampeni za uchaguzi bila kujali maisha ya wananchi wao, ameelezea katibu mkuu wa Wizara ya Afya Diana Atwine.
In the month of
Mwezi huu wa Disemba, Januari na Februari huenda tukashuhudia idadi kubwa ya vifo kwa sababu idadi ya maambukizi imeongezeka mara tatu kila siku na hospitali zimejaa wagonjwa kama tunavyoona hali ilivyo mataifa ya ughaibuni.
we are seeing it and we are going to see.
Ni taarifa yake Isaac Mumena na inanipeleka kwa mwenzangu hapa studioni David Nkya, mzee wa oh yes.
Aha. Oh yes. Barabara kabisa Skola. Usiku wa kuamkia leo imepigwa michezo mmoja wa ligi kuu soka England na kushuhudia Brighton ikichapwa 2-1 na Southampton. Pale Hispania, Eibar 0 Valencia 0, Ujerumani Hoffenheim 3 Augsburg 1, Italia Fiorentina 1 Genoa 1. Leo kutakuwa na michuano ya klabu bingwa Ulaya. Kwa ufupi kabisa, Barcelona itaialika Juventus, Leipzig ikipiga na Manchester United, huku Chelsea ikiwa wenyeji wa Krasnodar. Wakala Paul Pogba, Mino Raiola amedai kwamba itakuwa bora kwa kiungo wake huyo Manchester United kuondoka mnamo Januari kwa kuwa hana furaha na hawezi kujieleza kwenye klabu yake. Maoni hayo yanaaminika kuwa sehemu ya mahojiano ambayo Raiola ameyafanya na gazeti la Italia la Tuttosport na ambayo yanatarajiwa kuchapishwa siku hii leo. Alipoulizwa kuhusiana na kauli yake hiyo, Pogba amesema kwa sasa anajiandaa na kukabiliana na mchezo wa klabu bingwa Ulaya dhidi ya RB Leipzig utakaopigwa siku ya leo. Kwingineko, mshambuliaji wa Manchester City wa zamani huyu na Liverpool Mario Balotelli amesajiliwa na timu ya AC Monza ya Serie B nchini Italia na kuanzia msimu wa unaoanza sasa. Mtaliano huyo mwenye miaka 30.